Mimi hata ugomvi na Yanga sina, ni maneno ya watu tu, lakini katika maisha ukiwa kiongozi huwezi kumfurahisha kila mtu. Mimi hata ugomvi na Yanga sina, ni maneno ya watu tu, lakini katika maisha ukiwa kiongozi huwezi kumfurahisha kila mtu. Bwana, hiyo ni kauli ambayo amenukuliwa nayo, namzungumzia rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, Bwana Wallace Karia, kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Huyu ni rais wa shirikisho la mpira wanaosimamia mchezo wa mpira miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, na kumekuwa na tuhuma au kumekuwa na zile za kusema kwamba rais wa shirikisho ni mdau wa Simba au ni shabiki wa Simba, na amekuwa akifanya hivyo kwa mapenzi yake. Wakati mwingine baadhi ya maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na shirikisho hilo kwamba yanakuwa yanaipa favor sana Simba na kuweza kuikandamiza Yanga. Sasa hatimaye bwana, mbivu na mbichi zimeweza kuweza kufahamika. Wallace Karia kupitia kwenye mahojiano ambayo amefanya kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti ndio ambao wameweza kuweza kuchapisha kuhusiana na taarifa hii. Nitakufahamisha sasa ana mahaba na timu gani au yeye ana mapenzi na timu gani kati ya vilabu hivi viwili, kwa maana kati ya Simba au Yanga, kwa sababu awali nimenukuu kwamba haichukii Yanga kama ambavyo wengi wanazungumza. Hivyo maana ni kwamba kuna timu ambayo anaipenda kati ya hizo. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa kwanza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo wewe utakuwepo, utachagua tu uzipate muda gani. Ukishafanya hivyo, ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea kwa sasa. Bwana, na taarifa kutokea shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF. Tena rais amezungumziwa, rais mwenye shirikisho lake TFF pale, ambaye amekuwa akiangushiwa lawama mara kwa mara kuhusiana na maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na watendaji wake ndani ya shirikisho hilo. Wallace Karia amesema kwamba hana mahaba na Simba kama ambavyo watu wanamuhusisha. Hana mahaba na klabu hiyo ya Simba kama watu ambavyo wanamuhusisha, na kwamba hajawahi pia kuichukia hata siku moja klabu ya soka ya Yanga. Hata siku moja hajawahi kuweza kuichukia klabu ya soka ya Yanga. Karia amenukuliwa kwenye mahojiano maalum na Mwanaspoti ambao waliweza kuweza kufanya naye mahojiano, na amesema yeye kama rais wa shirikisho hilo yeye hana timu anayoipendelea kati ya timu hizo mbili, na kuamua kuweka wazi ushabiki wake kuwa yeye ni shabiki wa Coastal Union. Hicho ndicho ambacho ameweza kuweka wazi, na anaishabikia tangu akiwa mdogo na ni mwanachama halali wa klabu hiyo ya Coastal Union. Mtaniambia wataalamu hii ikoje? Pia kitaalamu rais kuwa rais wa shirikisho kuwa pia mwanachama wa timu fulani. Mtaniambia tu kitaalamu imekaa vipi? Kama iko sawa basi vipi itakuwa fresh, kama haiko sawa tuambie iko vipi vipi. Na mnukuu hapa kama ambavyo amenukuliwa na Mwanaspoti, anasema hivi: mimi kama ni mahaba ya timu yako, mimi kama ni mahaba ya timu yako Coastal Union na iko kubaya, unaishia shimoni, ila kusema nina mahaba na Simba inatoka wapi? Naichukia Yanga kwa sababu gani? Mimi hata ugomvi na Yanga sina, ni maneno ya watu tu, lakini katika maisha ukiwa kiongozi huwezi kumfurahisha kila mtu, na sio kwamba utendaji wangu utamfurahisha kila mtu. Kuna mwingine nitamkera kutokana na utashi wake. Ndivyo ambavyo anasema. Sema kwa nafasi alionayo na mapenzi yake Coastal Union, basi isingekuwa katika nafasi iliyopo hivi sasa ambapo inashika nafasi ya 16 ikiwa imecheza michezo 29 na kukusanya alama 33. Coastal msimu huu inaonekana mambo ni mbaya.
Hali yao ni dhoofu ile hali. Anasema mahaba yangu kwa Simba nimeyaonyesha vipi, kwa Yanga na wachukia vipi? Mahaba yangu yapo Coastal, nayo inaenda kwenye shimo. Toka mdogo naiona Coastal Union, na anasema hivyo. Hao wengine nimewakuta huko. Kama kweli nina tabia hiyo, nishindwe kufanya kwenye timu yangu ambayo ni mwanachama, ila siwezi pia kufanya hivyo. Yani kile ambacho kinazungumzwa au kimekuwa kikizungumzwa kuhusiana na yeye kuisha kuwa na mapenzi na Simba ndicho ambacho alikuwa akikifafanua, na amewataka wadau wa soka kuacha kusambaza au kuzusha vitu ambavyo si vya kweli, kwani haviwezi kuisaidia kuleta maendeleo yote. Pale ambapo unakuwa unazusha inakuwa haisaidii chochote. Wacha nimnukuu tena kauli yake ambayo nimeipenda. Anasema hivi: mimi hata ugomvi na Yanga sina, ni maneno tu, ni maneno ya watu tu, lakini katika maisha ukiwa kiongozi huwezi kumfurahisha kila mtu. Ni kauli nzito, kauli kubwa. Na yeye kwa mujibu ambavyo anasema Wallace Karia ni kwamba kama angekuwa anataka kuamua kufanya hivyo ambavyo watu wanazungumza, basi angefanya kwa timu yake ya Coastal Union, ambapo kwa mujibu wa Mwanaspoti wamechapisha, amekiri kwamba yeye ni mwanachama halali, mwanachama halali na ni mwanachama hai wa Coastal Union, ndio timu ambayo anaisapoti toka alivyokuwa mdogo mpaka hii leo. Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Kwa hiyo bwana, wale ambao mlikuwa mnamsema mheshimiwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, nafikiri takuwa tumeelewana vizuri hapo, ila niambieni ile kitaalamu, rais wa shirikisho kuwa mwanachama wa timu fulani, hii liko vipi vipi hili? Tapitia hapa maoni yako. Shinje Daylan, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Mohamed Mvina pia nimeona maoni yako Mohamed Mvina. Haya, asante. Salvatori Mtunga pia big up sana kwako. Alafu Stambul Mkulapa, haya, Stanley Mkulapa, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Juma Mustafa, asante sana pia, nimeona maoni yako, bila kusahau Amina Chipembele, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ukiwa kiongozi bwana, uweze kumfurahisha kila mmoja. Kauli ya Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira miguu. Maoni yako muhimu sana, ukiandika nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbusha pia muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi popote pale kila wakati. Mwema.